Sasa nyie wanafunzi wa vyuo vikuu, marafiki zangu, mimi nafurahi sana kuzungumza na nyie, na leo nitazungumza kwa takwimu, takwimu kwa takwimu. Kwanza, kwa nini tumekuwa na kizazi cha viongozi wajinga wasiokuwa na uwezo, alafu ndio wanatuongoza sisi, wanaandaa maisha yetu yawe mabaya? Ndio maana Chalamila anazungumza hivi. Kuna msemaji wa serikali ameita Watanzania nguchiro. Yaani yeye ni binadamu na serikali anayoisemea ndio binadamu, na Abduli na mama yake wao ni binadamu, sisi wengine wote nguchiro. Kwa nini wanatuona hivi? Ni kwa sababu sisi tumekubali watuone hivi. Zamani kidogo amezungumza Boni, vyuo vikuu, unapokwenda chuo kikuu, university, level ya uelewa wako ni kubwa. Haitegemewi watu wameuawa tarehe 29 kwa maelfu. Ukweli huo tunao. Wewe mtu wa chuo kikuu huwezi kuwa manipulated kwa kile kilichotokea. You know, kilichotokea ni polisi wameua watu kwa maagizo ya watu waliokuwa wanataka madaraka bila kuchaguliwa kwa kura za wananchi. Kila mtu anajua. Wewe huwezi kuwa manipulated ukaambiwa Samia alipigiwa kura. You know hajachaguliwa. Mnajua. Mimi naweza kuambia ingekuwa ni vyuo vikuu zamani, huu mjadala ungekuwa mkubwa sana wa mauaji yaliyotokea, kwa sababu watu walielewa kwamba I am my brother's keeper. Mimi nikiumizwa, wewe ukanyamazia kwa sababu sio wewe, yatakukuta yaliyomkuta mchungaji wa zamani aliyokuwa kwenye nchi ya Ujerumani, anaitwa Martin Niemöller. Ana nukuu yake maarufu sana, watu wanaizungumza. Anasema walipowafuata wa communist, mimi nilisema sio mcommunist, hayanihusu. Walipowafuata wa Israeli, mimi nilisema mimi sio mjewish, hayanihusu. Walipowafuata trade unionist, nilisema mimi sio trade unionist, hayanihusu. Walipowaua hawa majewish, wakaua trade unionist, wakaua sio, baadaye wakageukia viongozi wa dini. Nilipogeuka nyuma, hakukuwa na mtu nyuma yangu wa kusema niachwe, kwa sababu wakati mwingine anaumizwa, mimi sikutoa sauti. Hivi ni visa vya kweli. Tulilalamikia mfumo hapa wa utekaji kipindi cha Magufuli. Humphrey Polepole akiwa kwenye power akajua huyu anayetekwa ni Mdude Nyagali wa Chadema, sio mimi, hayanihusu. Wakuli wanasema taraboche mere, yani kabla kuku hajachukua chakula kifike kwenye koromeo, yamemfika yeye, amechukuliwa. Humphrey Polepole akiwa kwenye power angezuia utekaji, yasingemkuta yeye, kwa sababu isingekuwa tabia yetu. Kwa nini nimeanza kusema haya? Mnapaswa kuelewa nyie wanafunzi wa vyuo vikuu role mlionayo katika kubadilisha nchi na kuishape. Na mnastahili maisha mazuri kwa sababu tuna nchi nzuri. Tumekuwa na viongozi ambao wamejengwa katika mazingira ya kijinga. Mwanafunzi anaenda chuo kikuu, hebu fikiria watu wako IFM pale, wako katikati ya mji, kuna wanafunzi zaidi ya 15,000 pale, hosteli za kubeba wanafunzi 1,000. Kwa hiyo wanafunzi zaidi ya 6,000, 7,000, 8,000 wanakaa kusikojulikana, wanapanga kuja huku chini huku Jangwani, Uswahilini, anaenda kuoga nje. Huyo mwanafunzi akikua, ambaye ameishi kwenye maisha yasiyokuwa na mpango, chuo kikuu ndio unasuka fikra ya mtu kuelewa na kutafsiri mambo, kufurahia maisha. Chuo kikuu ni sehemu ya kwenda kuenjoy life. Umemkuza mtu katika mazingira ya uchafu, anaenda kuoga nje, anatumia choo cha shimo, anaruka madimbwi. Huyo mtu akiwa kiongozi, akawa waziri mkuu, tukidai barabara nzuri anatuona sisi tunadai anasa.
Kwa sababu amekulia kwenye mazingira ya akili ya kijinga. Una serikali isiyofikiria mwanafunzi atakaa wapi ili awe na maisha ambayo ukija kumgeuza kumpeleka kwenye maisha ya uchafu atakataa. This is not the way niliyokuwa brought up. This is not my life. Kwa nini nilipokuwa chuo kikuu nilikaa vizuri, alafu leo nije kukaa vibaya? Ndio maana nyie mko hapa na kuna wanafunzi ambao nataka kuzungumza nao ambao hawakuweza kuja hapa, wale waliobaki kwenye vyuo chawa, wanaoamini kwamba ukiwa CCM eti utapata ajira, alafu huyo eti ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Yaani anaamini kwamba ajira anayopewa ni kwa sababu, sio kwa sababu ya merit na uwezo wake, ni kwa sababu yuko associated au affiliated na watu fulani. Mimi sijawahi kufikiria hivyo. Sikuwahi kufikiria kwamba mimi nimalize chuo eti mimi najua nina uwezo wangu, naamini kile ninachokifanya nitapata ajira kwa sababu ya uwezo wangu. Tuna maelfu ya wanafunzi. Mwaka 2011 tulifanya hapa kongamano la vijana la Chaso, ukumbi mkubwa, sio uko wapi, mimi sio mwenyeji hapa, Mnyika anajua. Watu walikanyagana hapa. Mwaka 2009 hiyo nayowaambia tulifanya pale Sauti, ukumbi unaitwa M9, watu walining'inia kwenye madirisha. Kongamano la pili tulilojaribu kufanya pale, ilibidi tupeleke kwenye uwanja wa wazi unaitwa Raila Odinga. Chuo kilishindwa siku hiyo masomo hayakufanyika, amekuja pale Tundu Lissu kutuhutubia. Ikabidi chuo kisitishe masomo siku nzima, watu zaidi ya 10,000 wamejaa pale Raila Odinga, wanataka kumsikiza Tundu Lissu. Leo mwanafunzi wa chuo kikuu mwaka wa tatu anawaza kwamba akiwa CCM ndio atapata ajira, akijipendekeza kwa kina Makonda ndio ataonekana. Alafu watu wanaojipendekeza sasa, twende kwa takwimu, wana uwezo hata wa kutengeneza hizo ajira? Ili upate ajira si lazima ziwepo kwanza? Sasa wana uwezo huo? Tuanzie hapo. Na kupiga makofi na kutuma utukane watu kwenye mitandao upewe shilingi 10,000. Kwa sababu tatizo sio hata kupata hizo ajira, hata ukiwa ndani ya CCM hizo ajira ziko wapi? Mwaka jana watu waliomaliza ualimu wameajiriwa wangapi kwenye nchi? Wameajiriwa wangapi? Serikali imetangaza ajira ngapi? Mtere, wewe unafuatilia hizo takwimu. Walimu walioajiriwa mwaka jana ni wangapi? Mwaka juzi nikiwa bungeni, kuna siku ilitangazwa ajira za walimu 2,000, wakaapply walimu 600,000 wako mtaani. 600,000 kwa watu elfu ngapi? Imetangazwa juzi juzi hapa ajira za TRA sio zinatangazwa 10. Ikabidi waende kwenye uwanja wa wazi wa mpira. Nasema haya mambo mmewahi kuyasikia au hamjayasikia? Kwa hiyo tatizo tulilonalo sio hata kuwa CCM upate ajira. Bora basi hizo ajira wangekuwa nazo, kwamba ukiwa CCM fulani ameenda CCM amepata, fulani alikuwa CCM amepata, utaishia kupiga makofi, kwa sababu viongozi tulionao ni incompetent, hawana uwezo, wamefika mwisho. Hata ukiwapa miaka 100, yaani huyu Samia anayemkamata Lissu anamweka ndani, hata tukimwambia tumekuacha mwenyewe miaka 1000 twende turudi, tutakuwa tunazungumza matundu ya choo, tutakuwa tunazungumza barabara zilizotoboka, tutakuwa tunazungumza ujinga huu huu uliopo.